Wapendwa wangu watazamaji, Jumamosi kama leo iliyopita saa kama hii nilileta somo ambalo nililipa kichwa kinachosema faida za kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Faida za kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sikulimaliza lile somo, basi leo nitaenda kulihitimisha. Kasema ziko faida mtu anazozipata katika maisha yake anapomkaribisha Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na nikasema uko umuhimu sana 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 kulifikiria sana jambo hili, kulitafakari sana jambo hili, kwamba Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee Yesu Kristo aje duniani awaokoe watu wake na dhambi zao. Mungu alipokuwa amemtuma malaika Gabrieli kwa Mariamu, alimweleza hivyo, akamwambia, we utachukua mimba, utamzaa mwana, na huyo mwana ataitwa Yesu, maana yeye ndiye atakaye waokoa wanadamu na dhambi zao. Nikasema na ninaomba tena nisisitize, wapendwa wangu watazamaji, kuokoka ni lazima. Sisemi kama mimi nakulazimisha, nasema kuokoka ni takwa la kibiblia ili umuone Mungu. Hatuingii mbinguni kwa sababu ni watu wenye dini, ni wachungaji, ni maaskofu, ni waimbaji. Hayo yote ni mazuri, lakini sharti kwanza mtu awe mcha Mungu, na huwezi kumcha Mungu pasipo kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akuokoe. Tukasoma katika Yohana 15 mistari ya kwanza ile mistari michache ya kwanza. Yesu akasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi, na Baba yangu ndiye mkulima. Sasa kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa sababu anasema kama hatukukaa ndani ya Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Utakuwa ni mwimbaji, lakini kama huko ndani ya Yesu kesho utaanguka katika dhambi. Utakuwa ni mchungaji kama mimi, kama hujawa ndani ya Yesu utaanguka, hautampendeza, hutampendeza Mungu mpendwa. Kwa hiyo kukaa ndani ya Yesu, na huwezi kukaa ndani ya Yesu au Yesu akae ndani yako mpaka kwanza umkubali, umpokee awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Kwa hiyo leo tena ninaendeleza somo lile, kichwa chake ni faida anazopata mtu ambaye amempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ziko faida, faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, lakini kwa muktadha wa somo langu ninazo hizi chache kwa sababu ya muda wangu kunibana. Faida ya kwanza ya mtu kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hakuna hukumu ya adhabu juu ya mtu yule. Kwa hiyo wewe kama umempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukakiri kabisa kwa ujasiri, kwa ujasiri, tena ujasiri mkubwa, ukasema hakuna hukumu ya adhabu juu yangu kwa kuwa nimo ndani ya Yesu. Hakuna hukumu, hakuna hukumu ya adhabu. Iko hukumu nyingine lakini sio ya adhabu, hukumu ya watakatifu iko siku za mwisho. Baba watapewa mataji yao. Uliwaona maskini, ulienda hospitali kuwatembelea wagonjwa, ulikuwa mtoaji, ulimtii Mungu, ziko taji. Hiyo nayo ni hukumu, iko ni hukumu ya watakatifu. Lakini faida hii mojawapo ya mtu kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hii ni kwamba hakuna hukumu ya adhabu. Hakuna hukumu ya adhabu. Na hii hukumu ya adhabu ni kwamba watendao dhambi, Biblia imesema watatupwa katika jehanamu ya moto. Na huko ndiko ambako ni makao yalitakiwa yawe ya shetani na malaika zake, Lakini na wanadamu wote wanaotenda uovu watatupwa huko. Sasa hii ni faida kwamba ukimpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukakaa ndani yake, ukatenda asemavyo, ukawa mtiifu, ukajitenga na dhambi, hiyo hukumu ya adhabu haitakuwa juu yako, haitakuwa juu yako. Warumi 8:1 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Narudia mstari huo tena, mpendwa wangu mtazamaji. Warumi 8:1 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Haipo hukumu, haipo hukumu. Kinyume chake, kama mtu haipo ndani ya Kristo, yani yeye anacheza cheza na dunia. Na nikasema shetani ametujanjia sana. Anachohakikisha ni mtu kujishughulisha na mambo ya dini, ni mwimbaji, ni mwombaji, anaweza kuhudhuria ibada, anaweza kufanya kazi zingine, lakini anamnasa kwenye kumkosea Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ya shetani. Biblia inasema yeye ni mwovu tangu zamani. Kwa hiyo anashindikiza, anatupa mzigo wa uovu sisi wanadamu, mzigo usiokuwa wetu, mzigo usiokuwa wako. Anahakikisha unafanya. Kanisani anasema nenda, we nenda tu. Nenda, lakini ukirudi fanya 1 2 3 kwa maana ya dhambi. Wewe nenda kaimbe kwaya. Wewe nenda ibada fanya. Wewe nenda toa. Wewe fanya 1 2, mambo mazuri ya kimungu. Lakini unaporudi ukiacha nyumba ya ibada, ukiacha kanisa lako, ukiacha mazingira ya kanisani, yani mwingine anakuwa hajafika hata nyumbani, ametoka tu kanisani kwenye ibada, katikati hapa tayari shetani ameshamnasa kumtendea Mungu dhambi. Naona. Sasa faida hiyo ni nzuri kwa sababu watu wote watendao dhambi ama kwa hakika watamuona Mungu. Huu mstari nausema mara nyingi sana, wapendwa wangu watazamaji, kama mmekuwa mmefuatilia vipindi vyangu. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Naye kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa kwamba mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Mungu ni mtakatifu. Watakatifu, mbingu ni ya watakatifu, mbingu ni ya watakatifu, mbingu sio watu wenye dini. Na hapa nasema na kurudia mara zote, dini ni nzuri, na hata mimi na dini au nilikuwa na dini ili nisaidia kunipa angalau mwanga na nuru ya kwamba kuna Mungu, lakini ili nipasa nichukue hatua, kwa sababu dini ile haikunisaidia kushinda uovu. Dini haitakusaidia. Na mara nyingine nikazungumza nikasema, ndio maana ya kuja kwa Yesu Kristo duniani atuokoe. Maana ya kuokolewa ni kwamba siwezi. Hata wewe ungekuwa unasafiri kutoka point A kwenda point nyingine, katikati hapa kuna majambazi, kuna watu wenye silaha, wewe unatembea hivi hivi ulivyo, huna chochote, ni wawili au hata angekuwa ni mmoja na silaha, wewe huna hata rungu, wewe huna hata kisu, wewe huna hata nini, akakupiga ngwara, mweleka umeanguka chini. Ulikuwa na pochi akachukua, ulikuwa na simu akachukua. Lakini baadaye kumbe katika harakati hizo au purukushani hizo akatokea mtu akaja kukusaidia. Naona akamshinda yule jambazi. Alipomshinda yule jambazi, wewe ukarudishiwa vilivyo vyako, simu yako ikarudi, pochi yako ikarudi na kila kitu. Na pengine huyo aliyekuja kukusaidia hivyo akamshughulikia yule jambazi, wewe ukawa huru. Sikiliza, utasema umeniokoa. Haleluya, umeniokoa. Maana yake ni kwamba nilikuwa nimekwisha kuwa katika mikono ya jambazi mwenye nguvu kunishinda mimi, lakini akatokea huyu mtu, huyu mtu ni mzuri, huyu mtu ni mzuri, amenisaidia kuniondoa katika kubanwa na huyu mtu, kuniondoa kutoka katika nguvu za huyu mtu. Mimi sina nguvu kama yeye. Ndivyo ilivyo. Yesu Kristo alikuja atuokoe kutoka katika dhambi, dhambi na nguvu, dhambi na nguvu kwa mtu asiye bado hajampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Dhambi na nguvu, nakwambia kweli. Lakini ukimpokea Yesu Kristo, huyo Yesu Kristo akiingia ndani yako, nguvu ya dhambi haiko tena, nguvu ya dhambi haiko tena. Na kwa sababu hakuna nguvu ya dhambi tena, hakuna basi hukumu ya adhabu juu yao walio katika Yesu Kristo.
Ndio maana nimesema unaweza ukatembea kifua mbele, wewe ambaye umemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukikiri. Na hata mimi huwa ninakiri, nasema hakuna hukumu ya adhabu juu yangu kwa kuwa nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kila ninapotembea, ninaendesha gari, nimekaa nina tafakari, nimelala kabla usingizi hujanipitia, nasema o Yesu asante, Mungu wa mbingu ubarikiwe, kwa kuwa hakuna hukumu ya dhambi juu yangu, kwa sababu nimemkubali Yesu. Kwa neema nimempokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Hakuna hukumu ya dhambi iliyo juu yangu, kwa kuwa sitendi dhambi tena, naishi bila kutenda dhambi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndipo Biblia inazungumza kwamba siku ile watu watasema, mbona tulifanya 1, 2, 3, tuliombea wagonjwa, tulitoa mapepo, tulifanya hivi na vile na nini. Lakini Biblia inazungumza, Yesu anasema ondokeni, sikuwajua. Hivi wewe unafikiria kuwajua? Aliwajua. Na wengine inawezekana walikuwa kama wewe, na wengine inawezekana walikuwa wachungaji kama mimi, wakatoa pepo, wakaombea wagonjwa, wakafanya mambo mengi mazuri ya kiibada, ya kiroho, lakini mpaka wakati huo tayari wamekwisha kumkosea Mungu. Kwa hiyo yale yote yamefutwa, lazima watakibiri hukumu ya adhabu. Mungu na atusaidie sana. Hiyo ni faida ya kwanza ya mtu aliyeokoka au aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Faida nyingine ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, faida ya pili, nimekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hilo nalo ni jambo jema la kukiri. Hilo nalo ni jambo jema unapotembea wewe unayemcha Mungu, mama, baba, kijana wa kike na wa kiume. Nimesema ni vizuri ukatembea kifua mbele kabisa kabisa, maana tumerehemiwa, tumepata rehema, ni neema, ni neema tu. Mimi huwa nasema kama wokovu ungekuwa unauzwa, unanunuliwa, mimi singeokoka. Hata wewe inawezekana usingeokoka, wangeokoka watu wachache sana, lakini neema imemwagwa kwa kila mwanadamu. Neema imemwagwa, ni wewe tu kupokea. Hata wewe unayenisikiliza, mama au baba, kijana wa kike na wa kiume, kama hujaokoka usiishie tu kusikiliza sikiliza habari hizi ukaona kama ni tamu masikioni. Chukua hatua ya kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uache dhambi, utembee bila dhambi, dhambi zako zipelekwe mbali. Anasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo nitakavyoweka dhambi zenu na mimi. Anasema sitazikumbuka. Katika Isaya anasema zijapokuwa nyekundu kama damu, zijapokuwa nyekundu kama damu, anasema nitazisafisha, zitakuwa nyeupe kama theluji. Miaka kama 15 20 ni tulikuwa tumemwongoza mtu mmoja sala ya toba akapate kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Tukamwambia Yesu atakuokoa tu. Lakini yule ndugu alikuwa kijana tu. Yule ndugu kutokana na dhambi alizokuwa amezitenda alisema, lakini sidhani kama naweza nikasamehewa. Sidhani kama naweza nikasamehewa. Tukamwambia, kwa nini unafikiri hivyo? Akasema, hapana, mnaponiona hapa mimi nilikuwa naelekea Zambia kwenye mauaji, ni jambazi yeye. Niende Zambia niungane na kundi la majambazi, yani kule Zambia wako wawili na huku na mimi Tanzania, tunaungana, ni majambazi, tunabomoa nyumba ya mtu, tunamuingilia nyumba ndani ya nyumba, tunaua, tukishaua tunachukua vilivyo vyake. Sasa mimi nilikuwa ninakwenda huko. Sasa yule mtu alikuwa yeye kabla hajafika kule akawa ametufikia katika mji huu, akawa amefika katika mji ule ambapo kulikuwa na Injili. Kumbe akaokoka na anayo bastora, ana bastora. Sasa alipookoka ndio maana akaanza kusema itakuwaje? Tukamwambia hakuna cha itakuwaje, umeokoka. Umeokoka wewe, umekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Ya kale yanapita, hutakuwa jambazi tena. Ya kale yanapita, hutaendelea kuwa tena. Akasema na wale majambazi wenzangu watakaposikia imekuwa hivi wataniua. Tukamtia moyo, tukamwambia hawatakuwa, kwa sababu Bwana wetu Yesu Kristo yu ndani yako, atakutunza, atakuficha. Haleluya, atakutunza. Huwezi ukaenda kwa Yesu halafu umemfurahisha Yesu, umemuinua Yesu, umempa Yesu utukufu, Umeacha dhambi, umetii neno lake, akuache tu hivi hivi udhurika? Hapana. Lakini akaongeza yule kijana akasema, sidhani na wala sijui kama kwa kweli Mungu atanisamehe hasa. Ndio tukamwambia dhambi zako zijapokuwa nyekundu, tukamsomea mstari huo, dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, neno la Mungu au Mungu amesema atazitakasa, atazisafisha ziwe nyeupe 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 kama theluji. Bwana asifiwe sana. Tukaendelea kumhoji, kwani ni madhambi gani umefanya? Akasema, wapendwa, hata hapa sasa ninapoelekea kule tayari nimekwisha kuwa watu kwa bastola hii 11, watu 11. Kwa hiyo sidhani kama nitasamehewa. Tukamwambia dhambi zako zijapokuwa nyekundu. Tukamwonyesha mstari unaosema kwamba Mungu anasema kama vile mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo atakavyoweka dhambi zetu mbali na sisi. Tukamtia moyo, tukamwambia okoka, okoka, oh, umeokoka, usiwe na wasiwasi, umeokoka. Tukaendelea na ile kijana. Kwa hiyo faida ya pili, mtu akiokoka na kuwa kiumbe kipya. Huyo kijana akawa kiumbe kipya. Safari ya kuelekea tena kule Zambia kuendelea na majambazi wenzake ili wakapate kubomoa nyumba za watu na kuua walio ndani ya nyumba ili wachukue fedha na hivi na vile, ikawa imeishia pale pale, kwa sababu mtu akiokoka, akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, amebadilika. Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, hivyo ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Na urudia tena mstari huo, ni Wakorintho wa pili sura 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Nikasema hilo ni jambo zuri la hata wewe mpendwa wangu mtazamaji na msikilizaji wa Lindi FM Radio kujitathmini kwamba hivi mimi kweli naabudu, hivi mimi kweli ni mwimbaji, hivi mimi kweli ni mchungaji, hivi mimi kweli ni askofu, hivi mimi naitwa mtumishi. Ni vizuri sana, lakini je, nimekuwa kiumbe kipya? Nimekuwa kiumbe kipya? Nimebadilika? Tabia yangu imebadilika? Mwenendo wangu umebadilika? Au naweza nikaimba lakini ni tabia zile zile za kipagani? Au ninaweza nikahubiri, au ninaweza nikafundisha, au ninaweza nikafanya mambo ya kimungu, lakini tabia ni zile zile. Matendo ya mwili unayajua, katika Wagalatia imeandikwa, naona yale bado yapo, bado unayo hasira, fitina, faraka, uzushi, ayo dhambi za namna hizo, wizi. Na lazima kubadilika wapendwa, ni lazima tubadilike. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima unahakikisha kwamba Yesu amekubadilisha. Kwa hiyo niyo faida ya pili ya mtu ambaye amempokea Yesu Kristo, anakuwa naye katika maisha. Yohana 15:4 imesema, Yesu akasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, na kama vile tawi lisiweza kuzaa peke yake lisipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokuwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo ili ubaki kuwa kiumbe kipya baada ya kumpokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kaa ndani ya Yesu, tembea ndani ya Yesu, sikia sauti yake, tii kile anachokuambia, tembea hivyo, utaona na kutia nguvu, na neema yake itakuwa juu yako. Kila siku neema itakuwa juu yako, hatimaye ni mshindi. Wapo watu ambao wameshinda, wapo watu ambao wameshinda. Walikuwa ni walevi chakali, akipata mshahara harudi, hatoki baa mpaka mshahara umeisha, anarudi nyumbani, mke wake na watoto wanahangaika, katoka kupata mshahara, alipofika kwenye baa wanamjua yeye ni Ruwatani. Wengine wamepewa majina ya Kimwaga, maana akifika pale na mwaga, anamwambia mama muuza pombe au kijana yetu yuko kwenye baa, mpe yule chupa mbili, mpe, wape wanywe wapendavyo. Yeye mwenyewe ni mlevi na anawafadhili walevi wengine, lakini kesho ni mzee wa kanisa, lakini kesho ni hivyo, kesho ni mtumishi. Haiwezi kwenda namna hiyo, haiwezi kuwa namna hiyo. Lazima ubadilishwe, uwe kiumbe kipya, na huwezi kubadilika mpaka Yesu aingie ndani na wewe ndani ya Yesu. Yesu ni mzabibu, wewe ni tawi. Anasema huwezi kuzaa. Ni falsafa ya kawaida tu. Tawi likijiondoa kwenye shina haliwezi kuzaa, litanyauka. Na umenyauka ingawa una ibada, umenyauka ingawa ni mwimbaji, umenyauka, huwezi kuzaa matendo mema, huwezi kuzaa upendo, Huwezi kuzaa furaha, kinyume chake ni uchungu, ni majonzi. Huwezi kuzaa matendo mema kama kusamehe. Ndio maana hata uongei na mwenzako wala hata na mke wako au mume wako hamuongei. Wewe unajua kuna mwingine ingawa wana watu wa ibada ni watu wa dini. Mimi nilisema dini, ndugu zangu, dini haiokoi. Yesu alipokuja alikuta dini, Mafarisayo, Masadukayo, zingine za Zerote na kadhalika, lakini alikuja na wale watu wakasema sisi tuna dini zetu. Anaongea mambo ambayo hatupasi sisi kuyashika. Wakasema maana sisi tu Warumi, huyu anazungumza habari gani? Anatueleza mambo gani? Lakini akasema mimi sijaleta dini, Yesu Kristo mwana wa Mungu. Nimeleta habari za kwamba mimi nimekuja kuukomboa ulimwengu. Kila niaminie mimi hatapotea, kila niaminie mimi atamuona Mungu, kila niaminie mimi atafika mbinguni. Wakamuua kwa ajili ya jambo hilo, wakamuua na wakamtesa kwanza, baadaye wakamuua. Kwa hiyo huwezi kuzaa matendo mema mpaka uwe ndani ya Yesu. Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya, amen. Kwa hiyo hii ilikuwa ni faida ya pili ya mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Umefungua labda runinga yako unakuta ninaendelea kufundisha. Mimi ni mjoli wa Bwana, ni ndugu yako katika Kristo Yesu. Naitwa Mchungaji Chubwa Vitus, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Sinza. Ninalo somo leo Bwana amenipa, lakini ni somo lililoanza tangu wiki iliyopita, leo na kwa neema ya Mungu nalikamilisha leo. Kichwa chake ni faida za kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Faida ziko, faida nimesema nyingi nyingi nyingi, lakini kwa ajili ya muda au ratiba iliyopo nitakuwa na faida hizi tu, kwamba mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, katika mabano akiokoka, hakuna hukumu ya adhabu juu ya mtu huyo. Haipo hukumu ya adhabu, kwa maana ya kwamba Mungu atakapokuwa na hukumu ulimwengu, huyo mtu atasalimika kwa sababu kutakuwa na jehanamu ya milele na maisha ya milele mbinguni. Basi haijalishi unaabudu, haijalishi ni mwimbaji, haijalishi ni mchungaji, wewe ni askofu, unaingia makanisani, si hicho kitakachonipeleka mbinguni mimi, hapana. Sio hicho kitakachonipeleka mbinguni. Nimeoshwa, nimetakaswa na damu ya thamani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na jina langu limefutwa kutoka kwenye kitabu cha hukumu, limehamishwa, limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Kwa hiyo atasema wewe nenda mbinguni mtakatifu, lakini ulikuwa mwimbaji kweli, ulikuwa mchungaji kweli, ulikuwa mwovu, ulikuwa unafanya mambo mengi, lakini ni mwovu, basi ni jehanamu ya moto milele. Kwa hiyo faida ya kwanza, hakuna hukumu ya adhabu juu ya wao walio katika Kristo Yesu. Na nimesema ya pili faida, mtu akimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anabadilishwa, anakuwa kiumbe kipya, ya kale yanapita. Unaweza ukayatamka wewe mwenyewe ukayaorodhesha. Ulikuwa mtu wa hasira, ukiokoka hatutarajii kesho kuona unaendelea na hasira. Ulikuwa mwizi, ulikuwa jambazi, nimekupa ushuhuda wa jambazi yule. Ukiokoka, ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hatutarajii kuona unaendelea na hayo. Sasa sababu nyingine au faida nyingine ya tatu sasa ya kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako ni nimechaguliwa kuwa mtakatifu kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Kwa hiyo hiyo ni faida kwamba umechaguliwa, kuchaguliwa. Muda ule unaopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tayari anakuhamisha. Unahamishwa. Anasema tulihamishwa kutoka katika ufalme wa giza na tumeingizwa katika ufalme wa nuru. Nikasema giza ni ibilisi, ni shetani, lakini nuru ni Yesu Kristo. Kwa hiyo umekubali nuru, sasa umeacha giza. Unaacha matendo ya shetani, ya giza. Unakubali kuwa kwa Yesu, unafanya matendo ya nuru. Ndio maana Yesu akasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi. Ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo umeitwa. Paulo anasema tuliitwa, tulitengwa. Akasema tumechaguliwa. Yaani hiyo kuitwa, kutengwa, kuchaguliwa. Mtu aliyeokoka yote hayo yake. Niliitwa niwe mtakatifu, nilitengwa Na mambo ya dunia niachane nayo. Dunia nikasema, anaposema msifuatishe namna ya dunia, neno la Kiyunani lililotumika ni cosmos. Cosmos maana mfumo wa dunia. Dunia ina mfumo wake mpendwa. Dunia. Ndio maana mahali pengine neno la Mungu linasema msiyatafakari yaliyo chini duniani, yatafakarini yaliyo juu mbinguni. Dunia ndiyo itakayopoteza watu. Iko mitindo ya kuvaa ya watu wa dunia, kwa maana ya wasiomjua Mungu. Anaweza kuwa na dini, anaweza kuwa na dini, iko misemo. Nisikilize, cosmos anasema msipende dunia na mambo yaliyo katika dunia. Maana yake mfumo, system. Dunia ina mfumo wake. Mtu akitaka kwa mfano kazi, kamaliza chuo kikuu hana kazi, anafanyaje? Dunia ina mfumo, akitoa rushwa anapata kazi. Lakini wewe uliyeokoka unatoa rushwa, Biblia inasema, rushwa inapofusha macho. Ndio maana macho ya watu wengine yamepofuka ya kiroho. Yumo tu hivi hivi ndani ya ibada hivi na nini, ni mtoa rushwa kapofuka. Haoni ghadhabu ya Mungu iliyo mbele yake, anajiendea, ingawa ni mwimbaji, ingawa ni mwombaji na mambo kama hayo. Shetani hayaogopi yale. Anapokuangalia wewe anaona nini ndani? Shetani anapokuangalia wewe anaona nini ndani yako? Je, anaona kweli uko uhai wa kiroho? Je, anaona kweli huyo mtu amebadilika, ya kale yamepita au bado ni wa kwake tu? Naona. Kwa hiyo tumeitwa, tumechaguliwa. Na wiki iliyopita nilisema ukichaguliwa ishi sawa sawa na kuchaguliwa kwako, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake. Efeso 1:4, narudia tena mstari ule, anasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu. Niko katika pointi hiyo. Hiyo ni faida ya tatu sasa ya mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anayoipata ya kwamba anachaguliwa, na kuwa amechaguliwa kuwa mtakatifu. Nami nasisitiza kwamba kwa maana hiyo sasa aishi sawasawa na wito wake. Yeye ni mtakatifu, atunze heshima ya kuchaguliwa kwake. Amen. Amina, wapendwa wangu watazamaji. Ndio. Nikirudia ule mstari wa Petro wa kwanza sura 15, mstari wa kwanza sura 15, sura ya kwanza mstari wa 15 na 16, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu. Aliyewaita tumeitwa, iweni watakatifu. Bwana asifiwe sana. Anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, iweni na ninyi watakatifu. Aliyetuita ni Yesu. Yesu ni mtakatifu, hakutenda dhambi. Siku moja akawaambia wale watu, ni nani anaweza kuwa shahidi ya kwamba ninaye dhambi? Nani katikati yenu anaweza kunishuhudia ya kwamba ninaye dhambi, nimefanya dhambi? Nani? Siku moja nimesoma mstari hapa unasema, na yeye alijaribiwa vile vile kama sisi, lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwa. Nikawaambia wanaume wenzangu, Yesu alikuwa mwanaume mwenzetu, mwanadamu mia kwa mia, mia kwa mia Yesu, lakini hakujaribiwa. Alipokutana yule mwanamke Msamaria, kama mwanadamu kama mimi, mwili ulisisimka wa Yesu. Ndiyo, si Biblia inasema kwamba alikuwa alijaribiwa lakini hakutenda dhambi. Alijaribiwaje sasa? Ni pamoja pengine alipomwona yule mwanamke Msamaria kamekuja na wanafunzi hawapo, kama ilivyo kawaida, shetani hakuacha kuja, alimwijia akasisimka, lakini hakutenda dhambi. Ungekuwa ni wewe unapokutana na mama, unapokutana na binti, wewe baba, wewe kijana, mwili ukisisimka unafanyaje? Tunza utakatifu, tunza utakatifu. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi weni watakatifu vile vile katika mwenendo wenu wote. Ndio maana katika Mwanzo 1:26 Mungu alisema, kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu. Sura yetu, sura ya Mungu ni takatifu, ni mtakatifu, kwa mfano wetu. Hicho ndicho Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu afanane na Mungu katika hali ya utakatifu. Mungu ni mtakatifu, ni mtakatifu, anaishi mahali patakatifu, na anataka siku moja tukaishi naye milele, tuishi katika mji mtakatifu, na hawawezi kuingia ule mji bila kuwa mtakatifu. Ndio maana wiki iliyopita nilisema, wewe utendaye dhambi, wewe ambaye hutaki kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Unajificha kwenye kivuli cha dini, lakini ni mwovu, ni mtenda dhambi. Utaenda mbingu ya wapi? Nikasema ukifika pale Morogoro ukaenda sehemu za Kilombero, halafu Ifakara, kama unaenda sehemu za Mlimba, katikati pale kuna kamji kanaitwa Mbingu. Kuna kamji kanaitwa Mbingu. Niliwahi kukaona siku moja. Ni kazuri. Nika sehemu kazuri, ni kijiji au kamji kazuri, udongo wake mzuri, ukilima unavuna. Safi. Safi. Nikasema itakuwa rahisi kwenda katika mji huo unaoitwa Mbingu wa maeneo ya Ifakara hapa, lakini haitakuwa rahisi kuingia katika mbingu ya Mungu wetu mtakatifu. Sio rahisi kwa mtu anayetenda dhambi, sio rahisi. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni faida ya tatu, kwamba ulichaguliwa uwe mtakatifu. Kuchaguliwa ni neema. Kuchaguliwa, umepewa hadhi wewe. Ni mimi nilipoitwa kuokoka, nilipochaguliwa kuokoka, si kana kwamba nawazidi watu wengine, ni neema imeniangukia. La msingi mimi ni kutunza neema hiyo ambayo Mungu amenipa. Niheshimu kuchaguliwa kwangu, ni mheshimu Mungu aliyenichagua, mheshimu. Na unamheshimuje? Kuishi maisha aliyokuitia. Amekuitia maisha gani? Amekuitia maisha ya matakatifu. Uishi maisha matakatifu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wapendwa wangu watazamaji, inaitwa Mchungaji Chubwa, ni mchungaji na mwalimu kanisa la EAGT Sinza. EAGT ni Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Kwa hiyo kifupi chake ni EAGT na kirefu ndio hicho Evangelistic Assemblies of God Tanzania. Niko katika kipindi hiki nikileta faida ambazo anazipata mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ziko faida, na hapa natoa angalizo, usishie kuwa mwanachama wa kanisa kwa maana ya dini. Maana mtu mwingine ukimwambia habari za kuokoka anasema mimi na dini yangu. Mimi sikwambia habari za dini. Unaweza ukawa na dini lakini hujaokoka. Mimi sikueleza habari za kuwa na dini. Unaweza ukawa na dini lakini hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake Yesu hajaingia ndani yako na wewe hujaingia ndani yake. Yohana 15 mstari ile, unaona? Bado. Na kwa sababu hiyo ni lazima dhambi zitakuburuza. Lazima wewe utakuwa mwongo, utakuwa tapeli, lazima wewe utakuwa kahaba, utakuwa mwasherati, utakuwa mzinzi. Lazima wewe utapiga mke wako, utapiga. Ukiwa tu na dini, ukikumbatia dini bila kubadilishwa. Kwa sababu tumeona faida ile nyingine ya kwamba mtu anakuwa kiumbe kipya, aliyeokoka, aliyempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, anageuzwa anakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita. Alikuwa anapiga mke wake, sasa hawezi kupiga. Tunatarajia, Mungu anamtarajia aliyemwokoa, anatarajia sipige mke tena. Alikuwa mwizi, alikuwa fisadi, alikuwa mwongo. Tunatarajia hayo yanapita. Ndio maana ya kale yamepita, tazama yanakuwa mapya. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo faida nyingine ya nne ni kwamba uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wako wewe, uhai wangu mimi. Unaona ilivyo raha rafiki yangu. Kolosai 3:3 anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Tumekufa kwa maisha ya zamani ya dhambi. Mtu akiokoka anahesabiwa mfu kwa mambo ya dhambi. Narudia tena kwa herufi kubwa, mtu aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake amekufa katika maisha yake kwa habari ya matendo ya dhambi. Amekufa. Na mpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake amekufa kwa habari ya dhambi. Amekufa. Ingawa ninatembea, viungo vyangu vinakufa kwa habari ya dhambi. Ni hai kwa habari ya mambo ya kimungu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Kolosai 3:3 anasema kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Uhai wetu umefichwa. Tumekufa kwa maisha ya zamani ya dhambi, nimesema kufa kwa tabia, tamaa na mtazamo wa zamani vilivyoongozwa na mwili. Mwili unakusukuma kufanya hivi, mwili unakusukuma kufanya hivi, mwili. Na unajuta. Kuna watu hata napofundisha namna hii wanajuta na wanasema, mchungaji, kama ameniona mimi sijakuona tena, wewe ndio unayenitazama na kuniona kwenye televisheni, mimi sikuoni. Lakini ujue ya kwamba Roho wa Bwana yuko hapo hapo, yuko hapo hapo.
Chukua hatua kuokoka, okoka. Ashukuriwe mtu mmoja nilipigia siasa, mchungaji nataka kuokoka. Kafikiri kama mchezo mchezo. Nilikuwa bize bize, nimesahau namna gani na nini. Baadaye akanipigia tena. Niongoze sala ya toba mchungaji, nataka kuokoka sasa. Nimesikia habari hizi muda mrefu kwenye television hivi hivi, unaweza na wewe. Si lazima unipigie simu. Makanisa unakokaa wewe ya watu waliokoka ni mengi. Tafuta kanisa la waliokoka. Nenda kwa mchungaji yule, mwambie mchungaji, nimesikia habari hizi na zinaendelea kunifuatilia, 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 zinanikosesha amani, na ama kwa hakika Mungu atakukosesha amani mpaka utakapochukua hatua ya kusema sasa naokoka. Kwa hiyo nenda okoka, mwambie nimekuja kuokoka, atakuongoza sala ya toba. Faida hizi ninazozisema zitakuwa juu yako na nyingine, muda haunitoshi, muda haunitoshi, faida ni nyingi za aliyeokoka, lakini unafichwa pamoja na Kristo Bwana. Uhai wako unafichwa, uhai wako unafichwa. Ndio maana mtu yule akasema sitakufa nitaishi, maana uhai wangu umefichwa, uhai wako umefichwa. Nikasema Mungu anaficha uhai wa watu wake. Kuna watu watakutafuta wewe, lakini ukiwa ndani ya Yesu Kristo wampate Yesu kwanza. Ndio maana neno la Mungu linazungumza, atakaye kugusa wewe atakuwa amegusa mboni ya jicho la Mungu. Aliyempokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni mboni ya jicho la Mungu. Sasa uwezo ukachezea, yani wewe uchokonoe jicho la Mungu. Mungu amekuangalia, unamchokonoa, unamtukana, unamsema vibaya mtumishi wa Mungu, mpakwa mafuta wa Bwana. Ndio maana Daudi mimi nasema ni mtu mzuri wa kujifunza kwake. Ingawa Sauli alikuwa anamfuatilia sana na anatafuta kumua, hata sikiliza nikwambie, alipokuwa amekuta sasa Sauli amelala fofofo, mtumishi wa Daudi akasema, mbaya wako si huyu hapa, piga ua, au niruhusu mimi nimgongele kizingiti mpaka ardhini kule. Akasema hapana, hatuwezi kumgusa masihi wa Bwana tukabaki salama. Leo hii watu wamegusa, wamesema askofu wanavyotaka wao, wamesema mchungaji wao wanavyotaka wao, wamesema mchungaji wanavyotaka wao, wamesema. Naona wamerudi mwilini leo, hamna hofu ya Mungu, hakuna kicho, hakuna. Lakini ndani ya makanisa siku ya Jumapili kesho wengi, na sensa inachukuliwa idadi. Oh, leo tulikuwa 600, kanisa langu lina watu 1000, 2000, 3000. Hii ina maana gani? Wawe wengi lakini wawe wanaenda mbinguni. Wingi unakuwa na watu, unachunga watu, mchungaji kama mimi, lakini wengi wanapotelea jehanamu. Iko faida gani ya wingi wa watu wa namna hiyo? Iko faida gani? Kwa hiyo uhai, hiyo ni faida nne. Uhai wako unafichwa ndani ya Yesu. Uhai wako unafichwa. Utamkumbuka yule nani? Utamkumbuka Elia. Elia Mtishbi, mtu wa Mungu, nabii wa Bwana, aliyeinuliwa ili Mungu apinge ibada za Baali. Maana yake Yezebeli aliyekuwa malkia, maana yake mke wake wa Ahabu aliyetoka Sidoni, kule ndiko kulikuwa na Ubaali, anakuja anaolewa na Ahabu mfalme wa saba. Naona wa Israeli anafika mahali pale na akaleta Ubaali katika Israeli. Mungu ilibidi amuinue mtumishi wake Elia apate kuupinga, lakini katika kuupinga ule unaelewa kilichompata Elia. Alipowaua Elia manabii wa Yezebeli 400 na kitu hao, Yezebeli akasema na wewe kesho muda kama huu nakuua. Mtumishi wa Mungu akawa anakimbia, mtumishi wa Mungu akawa anatoroka, anakimbia. Nataka kukutia moyo, namtia moyo mtumishi wa Mungu mwenzangu, Bwana yuko pamoja na wewe, Bwana yuko pamoja na wewe. Usikimbie ovyo ovyo, yuko pamoja na wewe, kwa sababu mwenye kukugusa wewe atakuwa anagusa mboni ya jicho la Bwana. Kwa hiyo Mungu akamficha. Na Biblia inasema tumefichwa, uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kolosai 3:3. Ni faida ya kuokoka, unafichwa. Adui ameandaa ajali barabarani. Na kuambia hata kama ingekuwa ni safari ya kilomita 1, hataki utoke Manzese kwenda Kariakoo, anatamani gari lipinduke na wakufa wa kwanza uwe wewe. Unatoka huko katika kijiji chako unakwenda mkoa mwingine, huko huko mnaonisikiliza kwenye televisheni, shetani hataki, ameandaa, anao maajenti, mawakala wa kwake wanakufuatilia. Lakini ashukuriwe Mungu wetu, tazama ameagiza malaika wake wanakulinda unapotoka mahala kwenda mahala. Kwa sababu gani? Umefichwa. Faida ya tano anasema nilikufa pamoja na Kristo, utu wangu wa kale ulisulubiwa pamoja naye, nisitumikie dhambi tena. Hiyo ndio faida nyingine, ni ya tano, kwamba kwa kuwa nilikufa pamoja na Kristo na uhai wangu umefichwa pamoja ndani ya Yesu katika Mungu, lakini nimo ndani ya Yesu anayeniwezesha nisitumikie dhambi tena. Warumi 6:6 nasoma.
Warumi 6:6 nasoma, mkijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena, kwa kuwa yeye aliyekufa amehesabiwa mbali na dhambi. Yeye aliyekufa. Kwa hiyo kiroho nimesema hata pale katika faida yangu nyingine ya ngapi ile, kwamba kiroho tunahesabiwa kwa habari ya dhambi tumekufa. Tumekufa kabisa kiroho kwa habari ya dhambi. Tu hai kwa mambo ya kimungu. Lakini kwa habari ya dhambi, mkono wangu umekufa, usimpige mke wangu. Viungo vangu vingine vimekufa, nisitende dhambi kwa viungo hivyo. Ndiyo ilivyo tu mpendwa. Sasa faida hii nyingine ni kwamba tunakuwa sio watumwa wa dhambi. Ndio maana Warumi 6:6 amesema tujue neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa, yani ni kufa pamoja na Yesu, na mwili wa dhambi ubatilishwe, tusitumikie dhambi tena. Neno la Mungu linasema atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Hii ni faida ya tano, kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo hautaendelea wewe kuwa mtumwa wa dhambi tena. Hivi ninapozungumza namna hii, kuna mtu ambaye ni shahidi moyoni mwake kabisa kwamba kwa kweli mimi nimekuwa mtumwa wa dhambi. Si, maana yake ni kwamba sio wewe. Unajua mtumwa anafanya ile anayoamrishwa na bwana wake. Sasa shetani kama hauko kwa Yesu, kama hujampokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, aingie ndani yako, wewe uingie ndani yake, mtembee, tembee na yeye. Unaona ni ngumu kupokea nguvu ya kushinda. Kwa hiyo shetani lazima atakuoverride, lazima. Unaona? Atakupelekesha kupite huko akurudie tena hivyo, atakupelekesha namna hiyo. Na ndivyo amepelekesha watu wengi sana. Akikwambia ua, utaua. Pigana, pigana. Sema uongo, unasema uongo. Ua, utaua. Utaua tu. Utafanya dhambi tu, hakuna namna nyingine wapendwa. Kwa sababu Biblia imeshasema mapema, anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi. Sasa iko faida ukiwa ndani ya Yesu, uhuru. Uhuru wewe. Unaweza ukaambia uongo stop. Uzinzi stop. Rushwa stop. Chochote. Chochote. Wengine watashangaa, mbona hivi? Na wengine sio kushangaa tu, wanakuwa hawaamini. Hata andiko limezungumza, hawaamini kwamba tunaweza tusiwe walevi kama wao, tunaweza tusiwe washarati kama wao, tunaweza tusiwe waongo kama wao, tunaweza tusiwe wazinzi kama wao. Kwa sababu nini? Wao wameshindwa. Wana dini, wanatumikia dini, lakini bado kabisa hawajawa wa kumshinda shetani. Hawajafa kwa habari ya dhambi, wa hai. Kwa hiyo wanatumikia dhambi. Wamekuwa wakitumikia dhambi. Sasa ukimpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, wewe unakuwa huru. Na hujawa huru kwa sababu hujaingia ndani ya Yesu vizuri. Mpokee Yesu. Ndio maana tunapomuongoza mtu sala ya toba, tunasema tunamuongoza sala ya toba, Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha. Bwana na Mwokozi. Yeye atakwambia hiki sikitaki, nataka hiki. Fanya hivi, hiki usikifanye. Unamsikiliza kupitia neno lake, kupitia ibada, kupitia nini, kupitia television kama hivi, mafundisho kama haya. Lakini kama huwezi kufanya hayo, ujue bado wewe ni wa shetani. Na dakika 2-3 zimepita, nimesema atakwambia wewe fanya hiki kilicho uovu wake, na utafanya. Na mwingine akimaliza television hapa naye nisikiliza, atatoka pale kwa sababu bado ni mtumwa wa shetani, ni mtumwa wa dhambi, ataendelea na dhambi kama kawaida. Haleluya, watazamaji wangu. Nilikuwa nimemaliza namba 5, samahani nikawa nimesema namba 7, lakini sasa naingia namba 6, na kwa muda wangu nitamaliza hapo. Na hata hivi tutakuwa tumemaliza hilo somo. Faida nyingine ya kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ambayo sasa ni faida ya 6, ni kwamba nimepata njia ya kumkaribia Mungu katika Roho Mtakatifu. Nimepata njia ya kumkaribia Mungu. Ukimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umepata njia ya kumkaribia Mungu. Unaonaje furaha ilivyo? Unamkaribia Mungu. Ulikuwa mbali na Mungu, lakini kwa kule kuokoka, kule kukubali kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kumbe ni njia ya kumkaribia Mungu. Anasema katika Waefeso sura ya 2 mstari wa 18, Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho moja. Narudia tena mstari huo. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho moja. Tunamkaribia. Unaona, sisi tunakuwa watoto wa Mungu wa kike na wa kiume. Yesu Kristo ni kaka yetu wa kwanza. Niko raha kumkaribia. Kumkaribia hata mzazi wa kawaida tu, biological father aliyenizaa kimwili, ukiwa karibu na yeye, akikuweka karibu na wewe, akikuweka karibu na yeye, unasikia raha. Unasikia raha. Sio baba anapita huku ukimsogelea anakuambia hebu toka. Lakini anakukumbatia, anakukaribisha, anakuambia mwanangu, hebu eleza unataka nikufanyie nini? Eleza tu. Na Biblia ndivyo inavyosema, Mungu kama baba yetu anatuambia eleza, njoo tuhojiane. Sema haja yako nikupatie. Ndivyo anavyosema katika Isaya. Lete hoja yenye nguvu, upewe haja yako. Naona tunakuwa karibu na yeye. Katika Mathayo 7:7 anasema ombeni mtapewa. Tuna nafasi ya kuomba. Tuna nafasi ya kumwomba Baba, na yeye kwa sababu ni baba yetu anatupatia mahitaji yetu, anatupatia haja zetu. Huyo ndio Mungu, huyo ndio Yesu. Kwa hiyo hiyo ni faida, tunapata njia ya kumkaribia Mungu katika Roho Mtakatifu. Ni kupitia Yesu pekee tunaweza kumfikia Mungu. Ndio maana inakupasa kuokoka, ni kupitia Yesu pekee. Yesu ndiye aliyeondoa uadui kati ya Mungu na mwanadamu kwa msalaba wake. Kulikuwepo na uadui, kulikuwepo na kiambaza kwamba Mungu yuko kule, sisi tuko hapa. Sasa hapa ni kama kuna gema ambalo huwezi kumfikia yeye, lakini Yesu akaja kufanya nini? Kuondoa hicho kiambaza au ukuta, mfano wa ukuta hapa, ukuta. Yesu yuko, Mungu yuko kule, mimi niko huku. Yesu akavunja ukuta ule ili niweze kumfikia Mungu. Ni Roho anayetufanya tuwasiliane na Mungu. Kwa hiyo ni faida ya sita kwamba mtu akimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapata njia ya kumkaribia Mungu katika Roho Mtakatifu. Basi kwa muda wangu niliobakiza nao niseme sasa faida ya mwisho ambayo itakuwa inakwenda kunifanya kuhitimisha somo. Nilichaguliwa nifanywe mwana wa Mungu katika Kristo Yesu. Kufanywa mwana. Kufanywa mwana linafanana na hiyo sababu nyingine ambayo nimeizungumza, tunakuwa karibu na Mungu. Lakini hii nayo ni faida nyingine kwamba unafanywa mwana. Vizuri utajisikia. Kwa hiyo iko faida hiyo kwamba tunapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, faida hiyo ni kwamba tunaitwa au tunafanywa wana wa Mungu. Tunafanywa wana wa Mungu. Paulo anawaandikia mahali pengine, nafikiri katika Warumi, anasema hatukupokea roho ya woga au inayoleta hofu, bali tulipokea roho ya ujasiri inayotufanya tuwe wana wa Mungu, tuwe wana wa Mungu. Na kwa hiyo tuwalia Aba, maana yake Baba. Tulipokea roho inayotubadilisha tuwe wana wa Mungu. Hapo nyuma kabla tujampokea Yesu, baba yetu alikuwa shetani. Akikwambia hivi tulifanya vile, akikwambia iba tuliiba, akikwambia pigana tulipigana, akikwambia hivyo tulifanya. Lakini tukisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunahamishwa, tunabadilishwa, tunafanywa wana wa Mungu. Ni faida. Watoto wa mfalme, mfalme Mungu. Shetani akikuchungulia namna hiyo anasema, anaambia na mapepo na majini na wachawi, maajenti wake, mwache yule ni mwana wa mfalme. Anatambua. Ndio maana anasema shetani anapokuangalia wewe anaona nini? Anaona dhambi ndani, anaona wizi ndani, anaona uongo ndani, anajua huyu ni wangu tu huyu, hauna shida. Lakini mwingine akimwangalia anaona huyu amebadilishwa, amefanywa mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wapendwa wangu watazamaji, Mungu akubariki sana. Somo langu litakuwa limeishia hapo. Tuungane tena Jumamosi kama leo, saa kama hii na muda huu, ili tuweze kuendelea kujifunza somo ambalo Bwana atakuwa ametupatia tena. Lakini katika wiki hizi mbili nimekuwa na somo hili, ni faida zipi ambazo anazipata mtu ambaye amekubali kumpa Yesu maisha yake ili apate kumwokoa. Kwa kifupi, faida za mtu aliyeokoka. Ama kwa hakika nimesema faida ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, na hizo ambazo nimesema tangu wiki iliyopita na leo nimehitimisha ni faida ambazo zinaweza kukusaidia na wewe ujue hasa uliyeokoka kwamba kumbe wewe si mtu wa hasara, ni mtu wa faida, faida nyingi nyingi sana. Na wewe pia ambaye hujaokoka ujue kwamba kuokoka ni muhimu, ni kwa sababu wanaoingia mbinguni ni wale waliokoka, na ambao hawajaokoka kwa maana waendelea na dhambi Watatupa katika jehanamu ya moto. Kwa nini wewe uwe miongoni mwao? Naitwa Mchungaji Chubwa kutoka kanisa la EAGT Sinza. Namba zangu ni kama mtakavyoziona kwenye runinga ukitaka kuwasiliana na mimi. Lakini sasa tuhitimishe hivyo. Mungu akubariki sana. Fumba macho yako nami nimshukuru Mungu. Tuahirisha au tumalize kipindi kwa siku ya leo. Baba, nakushukuru. Sante kwa sababu ya watazamaji wangu, watazamaji hawa Bwana ambao neema imekuwa nyingi kwetu, kwangu, kwao. Ubarikiwe kwa sababu unaendelea kutufundisha na neno lako linasema unatufundisha ili tukapate faida. Wainue Mungu, wapiganie, ukawatetee kila mmoja, wasisikilize mafundisho haya na mafundisho ya walimu wengine katika televisheni hii kwa hasara, wapate faida, kwa kuwa neno lako linasema unatufundisha ili tupate faida. Guse anayo shida ipi Bwana, mwangalie, mtazame, amefanya lililo lako, na wewe naomba ufanye lililo lake. Muwezeshe, msaidie, piganie, wagonjwa waponye kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wagonjwa waponye, wenye shughuli za kibiashara, angalia biashara zao, angalia mambo yao, wakulima, wafugaji. Mungu wa mbinguni, naitakia amani nchi yangu ya Tanzania, naitakia amani. Bariki viongozi, wainue, wape hekima, Bwana wa haki. Sulemani akasema alipokuwa ametawaza kuwa mfalme, akaomba hekima, naweka hekima kwa rais wetu, kwa makamu rais, kwa waziri mkuu, kwa mawaziri, kwa viongozi mbalimbali, kwa vyama vya siasa. Mungu wa mbingu, tuone amani ikitawala. Tusaidie Bwana wa haki, tusaidie mfalme wa wafalme. Sisi ni ndugu, tuheshimiane. Mungu wa mbingu, niheshimu yule kwa dini yake, naye yule amheshimu huyu kwa dini yake. Sisi ni Watanzania, sisi ni wamoja, tuwezeshe, tusaidie. Naomba e Bwana, kila mtu mpe kufikiria hivyo, kila mmoja afanye kulinda amani, yeye mwenyewe alinde amani, alinde amani, atunze amani. Mungu nakusihi, kwa kuwa wewe ni Mungu wa amani. Bariki wote, bariki nchi yetu, bariki makanisa, bariki wachungaji, bariki washirika wote, nchi yetu ibarikiwe. Mungu wa mbingu, nami nakushukuru katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu nimeomba na kuamini, amen. Pendwa mtazamaji, ubarikiwe. Tukutane tena Jumamosi, Mungu akitupa uzima na akipendezewa, tuweze kuendelea na somo lingine. Shalom, shalom. Maana yake amani ya Bwana na iwe kwako. Amen. Hey.
EAGT. Sibuka TV.